Karibu kwenye runinga yetu ya C47 ikiwa ni saa 10 alasiri. Nite Samuel Ochieng.
Langu jina Calvins Otieno.
Karibu kwenye vidokezo kwa ufupi. Mithika Linturi asema bei ya unga imeshuka hadi shilingi 130 baada ya kuzuru maduka makubwa.
Washukiwa wanne wamekamatwa huku shilingi milioni 9.1 pekee zilipatikana kwa uporaji wa milioni 94 za Quickmart.
Wakazi wa Uasin Gishu wamtaka Rais William Ruto kumtia VC wa chuo kikuu cha Moi Isaac Kosgei.
Timu ya mazungumzo kati ya Ruto Raila yakosa kuafikiana kutokana na gharama ya maisha.
Wacha tuingie kwenye habari kamili. Mithika Linturi asema bei ya unga imeshuka hadi shilingi 130 baada ya kuzuru maduka makubwa. Bei ya unga wa mahindi ilishuka hadi kiwango cha chini cha shilingi 130 kwa pakiti kilo 2 kutoka shilingi 235, afueni kubwa kwa Wakenya. Ziara ya ghafla ya waziri wa kilimo Linturi katika maduka makubwa ya Nairobi na Machakos ilithibitisha kupunguzwa kwa bei ya unga wa mahindi. Waziri Linturi anapongeza kujitolea kwa wakulima wa Kenya kwa jukumu lao kuu katika kuhakikisha upatikanaji wa chakula kwa taifa.
Wafanyakazi wanne wa Wells Fargo walikamatwa na kurugenzi wa upelelezi wa makosa ya jinai DCI walipokuwa wakiendeleza uchunguzi wao kuhusu wizi wa mamilioni ya shilingi. Maafisa wa upelelezi wanaendelea kuzua kitendawili ambacho ni wizi wa shilingi milioni 94 mali ya Quickmart Supermarket. Kati ya mamilioni hayo, ni shilingi milioni 9.1 pekee zilipatikana na DCI ilisema katika taarifa Jumamosi, Novemba tarehe 25.
Wakazi wa Uasin Gishu wamtaka Rais William Ruto kumtia VC wa chuo kikuu cha Moi Isaac Kosgei. Wakazi hao walimwomba Rais William Ruto kufanya mabadiliko ya uongozi katika chuo kikuu cha Moi kaunti ya Uasin Gishu. Wanamtuhumu makamu mkuu wa sasa kwa kutofanya vya kutosha kuelekeza taasisi hiyo kuelekea kwenye mwelekeo sahihi. Wenyeji wameapa kuendelea na maandamano yao hadi waziri wa elimu Ezekiel Machogu achukue hatua.
Kamati ya kitaifa ya mazungumzo ilitoa ripoti yake baada ya kuafikiana kuhusu masuala kadhaa ambayo yalikuwa sehemu ya mazungumzo yao. Hata hivyo, walishindwa kukubaliana kuhusu kupunguza kwa VAT kwenye mafuta kutoka asilimia 16 hadi asilimia 8 ambayo chama cha muungano wa Azimio la Umoja One Kenya ilipendekeza kama njia ya kupunguza gharama ya maisha. Kamati hiyo ilielekeza masuala tata kwa Rais William Samoei Ruto na kiongozi wa Azimio la Umoja One Kenya Raila Amolo Odinga.
Mtazamaji wetu, ikifika hapo saa 11 utazipata habari kamili inavyozidi kuingia kwenye chumba chetu ya habari. Nite Samuel Ochieng.
Langu jina Calvins Otieno na hii ni C47. Inshallah.